Aya, bila shaka msikilizaji, pale ndo hivyo kibao chake ajulikana kama John Maganga pale, ukipenda basi mheshimiwa. Kibao kinajulikana kama Napatire. Ikiwa basi dakika ni ngapi? 19 pale msikilizaji, dakika ni 19 na ni saa 2 majira ni Afrika Mashariki. Tunapozidi kuendelea mbele, ikiwa katika mpango huo wa Jumapili taratibu, baraka zilizoje hizi, natumia kwamba mahali uliposhinda umeshinda vizuri tu wakati kama huu. Kama hujapata nafasi ya kuweza kwenda katika nyumba za ibada, niko hapa kwa ajili ya kwako wewe upate angalau zile baraka tisa, na wewe bwana usiachwe nje bwana. Unaona, si wote ambao wamepata nafasi ya kuweza kwenda katika nyumba za ibada. Na kwa hilo basi, kuna nilikuwa nataka tuangalie katika kitabu cha Zaburi. Maanake ni wakati sasa kuweza kupata chakula cha kiroho hapa katika Zaburi ya 127, msikilizaji, Zaburi ya 127 inasema hivi: Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure, na Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kazi yenu ni bure mnaoamka mapema, kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Unaona, eh? Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama mishale mkononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani. Heri mtu yule aliyelijaza pondo lake, na hivyo naam, hawataona aibu wanaposema na adui langoni. Unaona eh? Lakini kwa ufupi hapa, hii Zaburi ya 127 inaongelea kuhusu Mungu, inaongelea kuhusu jinsi vile Mungu anavyotupenda sisi, na kama anavyotupenda sisi anatujali, na kama anavyotujali sisi, je, nafasi yetu ni gani kwake? Tunafaa tufanye nini? Unaona eh? Ni kumtegemea tu, hakuna kitu kingine. It's just mambo na kudepend yeye peke yake. Unaona? Ya, maanake tunaambua hapa kitu, tunakumbusha kitu kimoja kwamba yeye asipoijenga nyumba, wanaokesha tunaambua kwamba wanakesha bure. Unaona eh? Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Unaona eh? Hii kitu ama hii statement, msikilizaji, ukisikiliza vizuri unaweza ukapata ufunuo nyingi sana. Unaona eh? Ukapata ili neno likapata kufunuka kwako kwa njia nyingi tu sana, msikilizaji. Unaona eh? Kwa mambo yetu ambayo tunafanya kila siku msikilizaji, mara ngapi unaona, mara ngapi tunamwambia Mungu asaidie ama tusaidie ama tushike mkono. Unaona eh? Vitu vipuzi vipuzi hivi ambao wakati mwingine tunavidharau, tunasema kwamba hivi havifai ama hili ni rahisi, mimi naweza lifanya mwenyewe, oh, mimi mwenyewe naweza. But wacha niseme hivi, hakuna kitu katika ulimwengu huu wa sasa ama hapa tunavyoishi kwamba mwanadamu anaweza chochote pasipo Mungu. Hata kuua inzi na mkono wako hivi ni ngumu, hauwezi. Kwa sababu gani? Ni Mungu ndiye anakupa ile energy hata kufinya ule inzi, unaona? Ndio tunaambiwa kwamba Bwana asipoijenga nyumba, wanaokesha wanaojenga wanajenga bure. Unaona eh? Bwana asipoulinda mji, wanaolinda basi wanakesha bure, hamna lolote. Ndio maana wakati ule mitume wa kitambo wengi walikuwa wanawekwa gerezani, wanaweka paka walinzi, wanasema hawa wacha walinde hawa, walijifanya sana watu wa Mungu, ngoja tuone sasa. Unaona eh? Wanawekwa pale ndani gerezani, alafu wanaweka walinzi nje. Lakini Mungu akishuka, wale watu hata wao, imagine ni bure. Wao wanaweka ulinzi, lakini ulinzi wetu unafaa utoke juu mbinguni. Unaona eh? Vitu vyetu tunazungumzia kuhusu our security, msikilizaji, ni mambo yetu tunafanya. Je, ni pale nyumbani, ni kazi zetu, hata kwa ajili ya maisha yetu ya kila siku, unaona eh? Pale nyumbani ya ni kazi zetu, ni ndoa zetu, ya ni mifugo wetu, ni vitu vyetu, ni mashamba yetu, chochote kile kinachohusiana na wewe lazima basi kipate ulinzi kutoka kwa Mungu. Unaona eh? Usiwahi sema kwamba wewe unaweza ama wewe ndio umefanya haya yote, kwa sababu ni Mungu peke yake. Unaona? Jambo lote linalofanyika chini ya jua hili linasababishwa na Mungu, ama Mungu analiruhusu lifanyike. Liwe ni baya, Mungu analiruhusu. Kama ni baya, Mungu anaamua tu acha litokee, lakini ana uwezo wa kulisimamisha, which means mambo yote yanafanyika katika ulimwengu, Mungu ndiye ambao hutaka ama huruhusu yafanyike. Kama ni mabaya, na yaruhusu tu yafanyike kwa ajili ya utukufu wake, ama hafunze watu jambo. Unaona? Kama ni mambo mazuri, anayaruhusu yafanyike, msikilizaji. Kwa hivyo maisha yetu tusitegemee akili zetu, tusitegemee sisi, unaona? Kwa hivyo sasa hivi najua kwamba Kuna wale ambao they have made it in life, wengine wako na mali zao, wako vizuri, wako sawa tu. Kiangalia pale kila kitu kiko sawa, ya akiangalia kwa account akosi kama ya ninio kama M kama 7 hivi ama M kama 12 hivi, mita 20 hivi zipo katika account. Akijiangalia sasa mimi shida iko wapi? Sina chochote. Lakini wacha niseme hivi msikilizaji, huo tajiri pasipo Mungu hakuna lolote hapo. Unaona? The same way kwa wale ambao wanaishi katika maisha ambayo ni ya kawaida tu, haya ambayo tunaishi kwa sasa hivi, pasipo Mungu hauwezi. Maanake changamoto ziko nyingi tu sana. Na kitu kimoja ambacho watu wanasahau ni kwamba hapa duniani vita huwa ni vikali sana, ama vita huwa ni vikali sana kwa mwanadamu wa aina yote yule. Unaona? Ndio maana tunaambiwa kwamba pasipo Mungu hatuwezi. Imagine ule upinzani ambao tunapinga, tunao ninio nao, tunaopambana nao ni upinzani, yani unapata kwamba the moment mwanadamu anapozaliwa hivi ashaanza vita. Anapambana kwanza kwa ajili ya kukua kwake, asome nini na nini, baraka zake, maisha yake. Shetani hutuandama kila dakika tunapokuwa katika ulimwengu huu. Unaona? Na vipingamizi ni vingi sana. Na shetani tunaambiwa kwamba yeye ni muuaji, ni mwizi. Hutufuatilia akitaka kutumaliza. That's why anaangalia, je, mambo haya yako yote, je, ni nani ambaye hasa ni ulinzi ama ulinzi wako ni gani? Anachunguza tu, anaangalia juu kabisa, huyu huwa haombi asubuhi, ngoja nitakuwa nikimkamata saa 4 akishatoka pale kwa nyumba. Si huwa haombi, ngoja saa 4 hapo nitakuwa namwekea kitu kinamkaba, kinamshika. Unaona? Huyu huwa akifika jioni lazima agombane, oh sawa sawa. Huyu ikifika hivi time kama huwa yuko hivi. So anakuangalia juu kabisa, oh huu ndio udhaifu wako, ngoja. Na shetani hutumia ule udhaifu. Na kwa sababu hilo tunafaa kwamba ulinzi uwe wa Mungu, uwe utoke kwa Mungu peke yake. Unaona eh? Tusifanye mambo yetu kwa ajili ya akili zetu. Najua kwamba kuna wengine tumesoma sana, wengine wamesoma mpaka wako na madegrees kwa nyumba. Wengine wako na mpaka ma PhD, wengine wanasikiliza hata sasa ni maprofesa. Wanasema huu profesa wangu naweza fanya chochote kile. Naweza kuwa, yani naweza fanya chochote. Lakini acha nikwambie msikilizaji, pasipo Mungu haiwezekani. Hata kwa ajili ya ulinzi wetu, kwa ajili ya afya zetu, pasipo Mungu utakuwa wewe ni mtu wa kushambuliwa kila wakati. Leo uko hivi, kesho uko sawa, kesho hauko sawa, kesho nyingine uko sawa. Leo uko mgonjwa, kesho uko sawa. Unajipata kwamba kila siku wewe wa kuanguka anguka tu, shetani anakuweka katika mitego yake. Kwa hivyo msikilizaji, hakikisha kwamba unaweka ama ulinzi wako unatoka kwa Mungu. Usiwe puuza jambo lolote katika ulimwengu huu. Hata kuamka hivi, kutembea hivi ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, unaona? Peke yake. Ndio maana nikasema kwamba wengi husema kwamba wanajua, lakini hakuna lolote. Elimu ya ulimwengu huu ni bure kabisa msikilizaji. Unaona? Hii ni ya ulimwengu huu, mbinguni haisaidii chochote. Ndio unapata kwamba wale ambao wanasema kwamba huwa wanaombe ama wanatibu watu, ndio sawa, wamepewa ile neema ya kuombea ama kuweza kutibu watu kwa mfano. Lakini ushajiuliza kitu kimoja, ule uhai ambao ama vile unavyoishi pale, unavyoamka, unavyotembea, hiyo process ambayo imetumika mpaka wewe unaamka hivi, unaangalia macho hivi, unaona Jackson ndio huyu, unaona magari ndio yale, unaona kuku ndio hizo, unaona mabata ndio haya, unaona watu unasikia watu wakiongea, yani you are alive. Hiyo process ambayo imetumika pale, unaona ni process ya aina gani? Unaona eh? Unaweza ukaifanya hiyo process kweli ikafanikiwa? Jibu ni no. Unaona eh? Nimekuambia juzi kwamba kuna kule sehemu za Amerika kuna jimbo moja kule ambalo wameweka wafu. Wameweka wafu, wakaweka watoto wachanga, wakaweka watu wazima na wakaweka wakongwe. Wakisema kwamba wanajaribu kuangalia huu moyo wa mwanadamu inakuwa kwa vipi unakataa kupamba ama unakwama vipi mpaka mtu anakufa. Wanajaribu kuchunguza kifo huaje, unaona eh? Wanajaribu kuangalia kifo, hivi mtu kweli akifa ni nini hasa inasababisha mpaka mtu yani anakufa yani, unaona eh? Wanaangalia, wameweka zile miili pale wakihope kwamba siku moja watasababisha ile miili ifufuke, kwa sababu wanajua kabisa damu itapampu, I mean, moyo utapampu damu, na ule mtu atakuja afufuke ama asimame siku moja, unaona. Kwa hivyo hiyo ni kulingana wao wanaamini kwa, lakini ndio maana nauliza hiyo process ya mtu kuweza kuwa hai, unaomejua kwamba ni process gani? Kama ni kweli hii hewa ambayo wengi wanasema kwamba ni hewa tunaivuta hii tunaipumua kila siku, ndio tunapumua, lakini sio hiyo ambayo inasababisha mwanadamu awe hai, hapana.
That's why unapata kwamba wengine wale ambao wanafariki kwa mfano bahati mbaya wakiwa hospitalini, wakiwa wamewekelewa ile oxygen, mbona ile hewa, mbona ile inapumua, ile wanapumua, mbona isisababishe mtu asikufe? Kwa nini? Wewe jiulize maswali kama hayo. Which means hiyo ni siri ya Mungu mwenyewe, anajua kabisa uhai unatokana na Mungu, bali si hewa tunaivuta hii. Kama ingekuwa ni hiyo kweli, ingekuwa mtu akifa anaenda anaekelewa judude, anapulizwa dakika 2 tu anapumua, anaamuka. Lakini sio hivyo, hiyo ni siri ya Mungu. That's why tunaambiwa kwamba siri zote ziko na Mungu. That's why tunaambiwa kwamba tusiwahi jitegemea sisi wenyewe kwa mawazo yetu. Usitegemee akili yako, usitegemee kile kisomo ambacho umesoma sana. Kuna watu wamesoma, wengine wako na mpaka madegrees wameweka kwa nyumba, hawana hata kazi. Wengine ni weledi, wengine wako na hekima, lakini hekima yao haiwasaidii. Unaona eh? We don't prosper because kwa mawazo ama jinsi vile tulivyo, lakini kwa sababu ya Mungu aliye hai. Unaona eh? Tunafanikiwa kwa sababu ya Mungu, si kwa sababu ati kwamba sisi tumesoma sana. Kusoma kuna kuja namba 2, lakini Mungu ndo mwanzo anasababisha yote, na mwanadamu anafanikiwa, msikilizaji. Kwa hivyo kuanzia leo hii weka Mungu mbele. Kama ulikuwa umeacha Mungu wakati mwingine una mambo yako pengine unarukaruka, leo unamweka Mungu, leo unamtanguliza Mungu, kesho unaacha. Sasa unapata kwamba injuries ziko nyingi sana. Unapata kwamba majeruhi ni mengi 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 sana, msikilizaji. Yeah? Unapata kwamba leo umeangushwa, kesho umesimama, kesho umeangushwa. Kwa sababu gani? Ya kutokuwa simama na msimamo wa Mungu, kusema leo huu mwaka wote sitaki shetani apate nafasi. Ni Mungu tu anitawale, atawale kila kitu changu, atawale maisha yangu, atawale mawazo yangu. Sitaifikiria mambo machafu, sitawahi angalia nyuma. Unaona eh? Kwa ndoa yangu hakuna mtu anyway, unaweka ulinzi kwa sababu ukimwamini Mungu peke yake. Kwa hivyo usimwache Mungu. Kwanza sasa hii unapata kwamba sasa changamoto ziko nyingi sana. Shetani amekuja na tactics zile zake zote. Kwa sababu the more tunavyoendelea tuki advance kiteknolojia na nini na nini, yeye pia ana advance hivyo. Kwanza anatukamatia huko kwa hizo tunazoziita sio teknolojia zetu na dijitali zetu. Huko ndiko wengi wanapokamatiwa. Unaona eh? Anaangalia juu kabisa, oh, unapenda sana Facebook, ngoja. Hapo ndipo nitakapokukamati. Kuna wengi wamekuwa watumwa sana na mambo haya. Unapata kwamba yani mtu, somebody cannot even think about God kabisa. Yeye anafikiria tu angalie tu simu, akuferuze, angalie simu from morning to evening. Lakini Biblia ukimwambia mtu asome inakuwa ni ngumu sana. Inakuwa yani ni mzigo. Inakuwa yani ni kama kumlazimisha, yani ni ngumu sana. Lakini simu tuko ready tuingie Facebook tuchat kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mitandaoni hii, unaona eh? Tuko tayari tufanye mambo yetu yani kila siku. Yani zile shughuli zetu za kawaida zile tuko tayari tuende tukae pale kijiweni tupige umbea mpaka jioni, lakini kusoma neno la Mungu ni ama kufikiria na kutafakari mambo ya Mungu inakuwa ni ngumu sana. That's why watu wengine wanapata kwamba shetani tunampa nafasi, tunampa nguvu. Yani anaonekana kwamba shetani ana nguvu nyingi sana kwetu. Lakini kwa sio ati kwa sababu ana nguvu. Ukimpa nafasi, ukimpatia nafasi kubwa, of course ataitumia. Unaona? Lakini ukimpa Mungu nafasi, shetani hataipata nafasi kwako hata. Ukiwa kila saa unatafakari mambo ya Mungu, shetani ataingilia wapi? Hawezi. Inafaa tufike mahali, msikilizaji, tuwe kama vile Ayubu alivyokuwa, kwamba alikuwa mwaminifu kwa Mungu mpaka Mungu akajivunia akasema, wakati ule akiuliza shetani, je, umenionea mtumishi wangu huko? Akasema, oh, si kwa sababu umemzingira. Si ujaribu tu kuondoa ulinzi uone. Akamwambia, oh, huyo hata nitoe ulinzi hawezi nitikana. Ndio hivyo akaenda akamjaribu Ayubu, akamwambia nenda mgonge kila mara, lakini usiguse roho yake. Na hivyo ndivyo alivyofanya shetani. Na guess what? Ayubu hakuwahi mkana Mungu hata siku moja. Alisimama na Mungu. Nafaa tuwe katika kiwango kama hicho. Unaona eh? Tusiruhusu shetani. You can imagine yale mapigo ama vile ambavyo shetani alikuwa anamgonga pale Ayubu. Angekuwa Ayubu angekuwa ameachilia milango mingine wazi. Ai, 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 ai. Kungekuwa kubaya sana. Unaona eh? Kungekuwa kubaya. Lakini kwa sababu alisimama na Mungu, that's why unapata kwamba hakuweza kudhuriwa na shetani. Aligongwa lakini roho yake haikuguswa na shetani. Unaona eh? Na alisimama na Mungu kabisa, msikilizaji. Kwa hivyo vitu vingine hivi tusimpatie, we give devil chances katika maisha yetu. Na si ati kwamba shetani ana nguvu, hana nguvu yote. Ni vile tu tunampatia opportunity. Hata kwa mfano ukipewa opportunity mahali, si una explore vizuri. Unasema ngoja hapa nitaonyesha. Hivyo ndivyo alivyo, na hana nguvu yote shetani. Yeye ni loser, yeye ni mwizi, yeye ni mnyang'anyi, na hana nguvu yote. Nguvu ambayo tunayompa ni sisi wenyewe.
Kwa akili zetu tunajenga mawazo, shetani ni mtu mkubwa, lakini si mkubwa vile. Ni vile sio wenyewe katika akili zetu tunafikiria kwamba shetani na hata mtoto mdogo ambaye amezaliwa leo anaweza akasimamisha shetani, akasema shetani no na no, akasema ama akaacha. Yaani hata mtoto mdogo anaweza akaamrisha shetani na akamtii. Unaona? Kwa hivyo inamaanisha vipi kwamba sisi tuko na nguvu nyingi. Kwa hivyo tusimruhusu shetani katika maisha yetu. Lakini pia katika hayo yote tuangalie sana Mungu, tusimwache Mungu katika mambo yetu ya kila siku. That's why nimesema kwamba kwa kufanya hivyo ndio kunasababisha shetani anapata nafasi katika maisha yetu. Unapata kila saa unaomba, lakini ama unakosa, unakuwa wakati mwingine unakuja kuomba wakati hali zimekupata mbaya. Ukiulizwa, je, hali ikikupata ulikuwa unafanya nini? Oh, wengine wanakosa hata kufahamu. Lakini kwa sababu gani? Ya kumruhusu shetani kufanya kazi katika maisha yetu. Kwa hivyo tufike mahali tusema kwamba no and no and no, hatutaki haya mambo. Shetani hutapata nafasi katika maisha yetu bila shaka pale msikilizaji. Unaona? Amua kabisa useme no na ni no na no. Unaona? Kwa hivyo tuache mambo mengi. Bila shaka msikilizaji, tuache Mungu mwenyewe atulinde sisi, awe na sisi. Maana yake tunaambiwa wao wanaojenga nyumba wanafanya kazi bure, kama Bwana asipoulinda ule mji, anaolinda basi anakesha bure. Kwa mawazo yetu hatuwezi. That's what tunaambiwa kwamba kwa sababu ya Mungu huonekana kama ya kiupuzi, lakini sio upuzi. Yana nguvu sana. Yana nguvu sana kwa wale ambao wanao yafuata yale maneno ama yale maneno ya Mungu. Lakini kwa wale ambao wanayapuuza inaonekana ni upuzi, lakini si upuzi. Kwetu sisi ni nguvu sana. Unaona? That's why unapata shetani huogopa sana wale ambao wanaomcha Mungu, wanaomwabudu Mungu. Shetani huogopa sana, unaona. Kwa hivyo sitaendelea sana kwa sababu muda, msikilizaji, na kuacha utafakari hayo, ikiwa ni katika kitabu cha Zaburi ya 127. 127 pale msikilizaji, Zaburi.